Uhali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi ni mwandishi msomi Korumba Lebabas, mwongozaji wa kipindi cha Mahakama ya Wananchi. Na katika Mahakama ya Wananchi kwa siku ya leo, wanaopaza sauti kulalamika ni wananchi ambao wanalalamika dhidi ya Chama cha Mapinduzi, yani CCM tawi la Namanga wilayani Longido. Malalamiko yao ni mgogoro wa ardhi kati yao na CCM tawi la Longido, hasa wakidai kwamba wao ni wamiliki halali wa maeneo ambayo wamejenga nyumba zao za biashara zaidi ya miaka 30. Mwaka 2019 uhakiki wa mali za Chama cha Mapinduzi ukabaini kwamba hayo ni maeneo yao, kwa maana ya maeneo ya Chama cha Mapinduzi, hivyo kuanza kuwalipisha kodi watu hao wanadai kwamba ni wamiliki wa maeneo hayo na waliojenga nyumba hizo.
Hii eneo ni la kwangu, maana bwana hawajawahi kunifuata hii miaka 30 yote, maana sasa hivi imefika miaka 31 sasa hivi. Kwani walikuwa wapi?
Kwa hiyo leo ni wananchi dhidi ya Chama cha Mapinduzi, lakini Chama cha Mapinduzi pia tuko nao kwenye mahakama wananchi wakijibu yale ambao wanalalamikiwa na wananchi wakieleza kwamba maeneo hayo ni ya kwao na wanaeleza kwa namna ambavyo wamekuwa wakiamiliki kutoka awali. Kwenye mahakama ya wananchi,
Jengo hili la chama lilianzishwa mwaka 1977 kupitia wanachama ndio waliojenga, lakini eneo hili lilipokuwa wazi, baadhi ya wanachama waliomba, nasema kuliko eneo hili liweze kukaa wazi, wakaomba kuwa na wenyewe wapewe maeneo kama vibanda ili waweze kujiendeleza.
Katika mahakama ya wananchi, vielelezo huwa ni sehemu ya ushahidi unaotolewa hapa ili kukupa wewe mtazamaji haki na uhalali wa kutoa maoni yako juu ya kile unachokitazama na kukisikiliza, lakini pia mamlaka zenye uwezo wa kufanya utatuzi wa malalamiko haya yanayoletwa katika mahakama ya wananchi kuchukua hatua. Tuanze kuwasikiliza hawa hapa wananchi ambao wanalalamika. Wamegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni wapangaji waliopangishiwa na wanadai kwamba wao ni wamiliki wa nyumba hizo. Wao wanazungumza hapa kwamba wameshawalipa wamiliki wa nyumba hizo, lakini wanashangaa kwamba wamefungiwa vyumba hivyo vya biashara. Kisha tutawasikiliza wafanyabiashara wenyewe. Mwisho kabisa waliolalamikiwa ambao ni Chama cha Mapinduzi katika tawi la Namanga, wao wataleta majibu ya kile ambacho wanalalamikiwa. Alafu wewe kama mwananchi ambaye una haki ya kufanya hukumu kwa kutoa maoni yako, mapendekezo yako chini kabisa hapo kwenye comment. Unaweza ukacomment kistaarabu baada ya kuitazama taarifa yote hii hapa mwisho kabisa, na wenye mamlaka pia baada ya kumaliza kutazama mwisho wanaweza wakashauri au wakachukua hatua ili waweze kumaliza mgogoro huu au sintofahamu hii kati ya CCM na watu ambao wanadai kwamba hayo maeneo ni ya kwao. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas. Karibu.
Jina naitwa Mary. Najua mimi alionipangishia nyumba hapa ni Godfrey Elia Lema. Wamekuja watu wa chama wanajiita ni chama cha CCM, ndo wakaja kunifungia, wakasema kwamba eneo ni la kwao, kwa hiyo wamefunga kwa sababu wanasema wanadai wanamdai mwenye nyumba. Sasa na mimi huku ndani na mkopo, nimechukua mkopo huku na vitu vya mkopo. Sasa nilikuwa naomba Mheshimiwa Rais unisaidie nifunguliwe biashara yangu, mimi niendelee na biashara.
Mume wangu ndo kama hivyo, alipata accident, Mungu kamchukua. Mimi na watoto watatu. Watoto wanategemea hii nyumba. Na maana sasa hapa hivi jana wakati wanafunga nyumba nilitoka shilingi 2000 ya Tanzania. Mtoto ale juzi, ale jana, ale na leo. Mwenye nyumba tukamuuliza mwenye nyumba, mwenye nyumba anasema hadaiwi. Yeye hadaiwi kwa sababu nyumba ni ya kwake. Sawa, ofisi ziko hapa nyuma, sisi ni wapangaji. Walishindwa nini kutuita kwa hapa nyuma? Watueleze kuna wapangaji mliopangisha kwa wenye nyumba, hizi nyumba zinadaiwa. Kuna 1 2 3. Mlituita wakasema katika uzembe uliofanyika ndio huo. Muone tukashindwa cha kufanya sasa, tukaona sasa hatuna pande sehemu nyingine ya kulalamikia zaidi ya kumlalamikia Mama Samia. Ndio aingilie kati hili swala.
Kwa majina naitwa Elizabeth Lucas, ni mkazi wa Namanga, maeneo ya CCM. Nimefungiwa ofisi yangu hii, walikuja watu wakiwa na sare za CCM, ni wanachama wa CCM, wakaja kutufungia, wanasema ardhi hii inadaiwa. Afu mbaya zaidi sina hata wa kwenda kumlilia, maana mwenye nyumba amefariki mwezi ulioisha na hela ya kodi tumeshamtumia, na tumekuja kuambiwa ili eneo lina Ili eneo linadaiwa na hatuna mahali pa kukimbilia. Mpaka sasa hivi hatujajua mwenye nyumba ni nani. Mpaka sasa hivi hatujapewa mmiliki halali wa hii nyumba. Hatujui tutakimbilia wapi, hatujui pa kwenda ni wapi. Ninaomba Mama Samia utuhurumie, ninaomba utusaidie sisi wananchi, ninaomba ututetee.
Kwa majina ninaitwa Godfrey Elia Lema. Kwa hiyo mimi ni mkazi wa Namanga kuanzia mwaka 1982. Kwamba wapangaji wangu walikuja kwangu kuniambia kwamba wamefungiwa biashara zao. Na nilipowahoji walisema kwamba wamefungiwa na katibu wa chama wa tawi ambaye ni James Mapambano. Huyu James Mapambano sasa kuna wakati fulani waliitisha kikao chao, wakatuitisha sisi kama watu tuliojenga karibu na ofisi ya chama. Wakawa wametueleza kwamba walikaa na serikali wakakubaliana, kwa kuwa hili eneo lilikuwa ni eneo la soko, wakakubaliana wagawe nusu, upande mmoja ubaki na kijiji na upande mmoja ubaki na CCM. Kwa hiyo wao wamepewa hili eneo kwa baraka za kijiji ili waweze kulipa kupata kipato. Basi mimi niliwaeleza kwamba hili eneo sikuwahi kupewa na CCM, nilipewa na kijiji. Wakasema ni sawa, wakati huo chama kilikuwa ni kimoja na serikali ilikuwa ni moja. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunatakiwa tutambue tu hivyo kwamba sisi tuwe wapangaji wao, lakini tuingie tukae nao tuwalipe, yani tathmini, wao watafanya tathmini ya hizi majengo zetu tulizoliweka hapa, kwa sababu wao hawana jengo, wanayo ardhi kwa sababu waligawana na kijiji. Kwa hiyo wanataka sisi tuingie mkataba na wao kwa ajili ya ardhi, ili baadaye waje tupige tathmini, watulipe majengo yetu ambayo tumejenga, ndio tuendelee kuwa wapangaji wao kwenye nyumba. Tulipomaliza hapo, kila mtu alitawanyika, lakini baadaye wakatuita wakasema kwamba kwa kuwa tumekubaliana tunatakiwa tuingie mkataba. Wakaniletea mkataba ambao ni huu hapa, waandishi. Hebu shika hivi. Huu mkataba unajieleza kuwa nyumba ni ya CCM na eneo hili ni la CCM. Kwa hiyo mimi kuanzia siku hiyo natakiwa niingie mkataba na wao niwe nikiwalipa kodi. Mimi nilikataa, nikawaambia hili jengo mimi ni la kwangu na eneo hili nilipewa na serikali ya kijiji na ninafanya biashara hapa kwa mujibu wa sheria na taratibu zote zilizoko na kila kitu ninacho. Hawa mabwana walinipeleka kwa mtendaji wa kata, wakaniambia kutokana na makubaliano tuliyokubaliana unatakiwa uendelee kulipa kwa muda wa mwaka mmoja ili wafanye tathmini, uje upewe gharama za jengo lako uondoke au uwe mpangaji wetu. Kweli nilifanya hivyo, nililipa kodi ya mwaka mzima shilingi 480,000. Baada ya hapo kuisha ile kodi, hakuna tathmini yoyote iliyofanyika kwa ajili ya malipo wala chochote. Baadaye ni kwamba waliniletea tena notisi ya kwa kusema kwamba ninadaiwa, lakini hati yangu ya umiliki wa sehemu hii hapa ni hii hapa, ndio hati yangu kutoka wilaya ya Monduli na sio wilaya ya Longido. Hii hapa nilikata mwaka 1987, na hawa wanaokuja wanadai kwamba mgogoro huu walianza kusema kwamba kwao ni kuanzia mwaka 2019. Kuna hizi baadhi ya risiti ambazo kwa wakati huo mtu ulikuwa unatakiwa ukipewa mahali au ardhi na wizara yoyote ile ni lazima upate risiti kutoka kwa wizara husika. Hii ni risiti ambayo inaonyesha kwamba Bwana Godfrey Lema wa Namanga mnamo mwaka 1991 alilipa ushuru wa jengo, yani hili jengo maana nilikuwa nimeshalijenga wakati huo. Kwa hiyo nilikuwa ninalipia ushuru wake kwa risiti hii kutoka wilaya ya Monduli. Na hii ilikuwa ni kwa ajili ya hati. Yaani ili uweze kupata hati hii ambayo nimewaonyesha hapa, nilipewa risiti hii ambayo nayo imeandikwa Bwana Godfrey Elia Lema tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 1991.
Gharama za matayarisho ya hati ya kiwanja plot namba 723 block B ambayo ndio hii hapa. Hili jengo mwaka 1994 nilikodishia ofisi ya NCCR wakati mfumo wa vyama vingi ulipoingia. Kuanzia 1994 mpaka 2015 ndio ofisi ilihama hapa nikapangishia watu wengine. Kwa hiyo kama hili jengo lilikuwa ni la chama cha CCM, ina maana wakati wote huo wangekuwa wanachukua kodi au wangekuwa wameshanifukuza. Kwa sababu mimi nayo majengo mawili tu. Jengo moja hili hapa na lingine liko kule nani upande wa chini kule kwa sokoni, ambapo nalo mwenyekiti wa mtaa ameliandika eneo hilo kwamba nyumba hiyo kuwa ni soko. Bado nimejaribu kutafakari na kuuliza kwa nini akaandika soko, mpaka sasa hivi majibu sina. Lakini hizo taarifa tulimpa mkurugenzi jana, akasema atazifanyia kazi, lakini naona ni kama siasa. Maana mimi nilikuwa nataka majibu, barua nilishawapa siku nyingi na nilishapeleka barua karibu tatu, mpaka leo bado majibu yake sijapata. Rai yangu kwa serikali, ninaomba Mama Samia kwanza aweze kuangalia hawa viongozi ambao wanatumwa huku katika sehemu za mijini, vijijini, huwa wanapotosha wananchi na wengine wanafanya vitendo ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo ningeomba wizara husika ya ardhi, waziri wa ardhi aweze kufika Namanga ili aweze kutatua hii migogoro ambayo iliyoko hapa Namanga, kwa sababu ni mingi sana.
Kwa sababu watu wamekuja kufunga nyumba, mtu nakwambia mimi nimemiliki tangu 2001. Nakwambia sina taarifa kama hizi nyumba zinakuja kufungwa.
Mimi nimewambia nipeni fomu ya mkataba mseme ya kwenu, hawanipi, wanasema tu wanafunga kwa ajili wanataka nani asilimia ya pesa. Kwa hiyo ndo wamekuja wakafungia wafanyakazi wangu. Kwa hiyo juzi na jana watu hawajafanya kazi, kwa maana huyu mwenye soko hajaenda sokoni, maana amefungua mlango, hajapeleka vitu sokoni. Na hawajanionyesha mkataba wa kwao, useme kwamba hii eneo ni la kwao, wanipe mkataba. Maana mimi mkataba nilionao nilikuwa nimenunua kwa mtu miaka 89. Sijawahi kupata migogoro yote. Juzi ndo anakuja kusema ni ya kwao.
Na viongozi gani wa CCM wanakuja na kusema hivi?
Hiyo ofisi ya sijui ni ya tawi sijui ni wakata ni hao ndio wanakuja kusema
Na wewe una uthibitisho gani kwamba ile eneo ni la kwako?
hii eneo ni la kwangu, maana hawajawahi kunifuata hii miaka 30 yote, maana sasa hivi imefika miaka 31 sasa hivi. Kwa nini walikuwa wapi? Kwa nini hawajawahi kuniambia sasa ni ya kwao tangu wakati huo niliponunua?
Wito wako.
Kwa nini hawajawahi sema ni ya kwao?
Kwa majina naitwa Osiana, ni mkazi wa Namanga, nafanya biashara ya maziwa kwenye nyumba hii. Juzi walikuja watu waliovaa uniform ya CCM wakatufungia nyumba, wakasema wenye nyumba wanadaiwa. Sasa mi nafanya biashara hapa, kodi anayodaiwa mwenye nyumba inahusiana nini na mimi ambaye nafanya biashara kwenye nyumba hii? Biashara zangu zimefungiwa ndani.
Kwa majina naitwa Rose Livingstone. Ile eneo hapa nimeanza kulimiliki tangu 1987. Pawa hapa miaka yote hatujawahi kuona mtu aliyotufuata kutuuliza chochote isipokuwa 2019 ndio nikaletewa barua nikaambiwa utaratibu umeanza, ile eneo hapa wame CCM wamegawana upande wa chini uwe ni soko, huku juu kuwe ni eneo la CCM. Ombi langu kwa Mama Samia ni kwamba pamezuka wimbi la watu wachache wanataka kunyang'anya watu mali zao kwa nguvu. Wananyang'anya kila sehemu, mpaka mabarabara, mpaka wapi wananyang'anya. Kwa hivyo mimi namuomba Rais aunde tume ije ichunguze hii ofisi kama kweli wana mikataba inayohusiana na ili eneo lote lililozunguka hapa.
Mimi naitwa Babu Mohamed Kitume. Nilikuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi tawi hili tangia mwaka 2002. Mwaka 2017 sikugombea. Lakini kwa kipindi ambacho nilichokuwa katibu hakuna jambo ambalo lilikuwa silijui juu ya swala la eneo hili. Eneo hili ni mali ya chama na hakika wote ambao wao katika eneo hili wanajua ni mali ya chama. Labda niseme tu jambo moja. Jengo hili la chama lilianzishwa mwaka 1977 kupitia wanachama ndio waliojenga, lakini eneo hili lilipokuwa wazi, baadhi ya wanachama waliomba, nasema kuliko eneo hili liweze kukaa wazi, Wakaomba kuwa na wenyewe wapewe maeneo kama vibanda ili waweze kujiendeleza. Na kweli chama hakikuwa na hiana, kikakubaliana na hayo kwa makatibu ambao waliokuwepo hii miaka hiyo, na wakapewa. Lakini wakati wanapewa, waliambiwa kuwa wewe unapewa kwa muda, chama kitakapohitaji eneo lake basi upishe eneo hili ili chama kiweze kufanya lile ambalo unataka. Tukaona sasa lazima sasa tukae na wenyewe ili tuweze kuona na wenyewe wanachangia nini. Maana kama mtu amekula miaka 30, na kama nilivyosema mwaka 77 lililojengwa, wengine wanasema amekaa miaka 30, ina maana mwaka 1992 ndio afenyeje alianza kukaa. Hajachangia hata shilingi moja. Tulikaa nao hapa katika ofisi ya chama na tukakubaliana, kila mmoja alitoa hoja, orodha waliokuwa wamekaa hapa ipo, na wakakubaliana bwana, kila mmoja achangie kutokana na hali jinsi ilivyo maeneo yale, na tukakubaliana waanze kulipa, na kweli walianza kulipa. Hakuna mtu ambaye aliyekuwa amekataa hata mmoja. Swala lililokuja sasa ni pale tuliposema sasa mikataba, yani tufanye mikataba ili sasa iende kisheria zaidi. Maana ile ya kwanza ile tulifanya kiujamaa, sasa hii iende kwa mkataba. Baada ya pale mkataba, wengine sasa ndio wakaanza kuleta ile eneo lilikuwa la kwangu miaka hii na hivi na hivi. Lakini sasa kama mlikubaliana kwenye kikao wote ambao walikuwepo na wote, hakuna mtu ambaye hajalipa awamu ya kwanza, wote walilipa.
Karibu.
Ya mimi kwa majina naitwa James Mapigano, ni katibu wa tawi la CCM hapa Namanga. Kama eneo ni la kwako, unawezaje kulipa kwa mtu mwingine ambaye sio eneo la kwake? Leo hii mimi nyumba ni ya kwangu. Hivi mtu anaweza akatoka tu akaniambia nilipe kodi wakati nyumba ni ya kwangu? Nafikiri mheshimiwa nikomea.
Okay, kuna hili swala la hizo slip ambazo wanasema wamelipa wangapi kati ya wangapi, ukiwa umezishika tu unaona katika wale ambao mmewapa vitu.
Yaani katika hizi silipu za benki waliolipa, naweza nikasema ni 98% ya wale wote waliokuwa hapa ndani kwenye eneo la chama. Ni karibu 98%. Kwa hiyo ukiona hiyo 2% iliyobaki ndio wale ambao wamepitiana kwa ajili ya kushawishiana ili wasilipe. Lakini wengine walilipa muhula mmoja nani mwezi mmoja wakaacha. Lakini wengine wameendelea kulipa mpaka sasa, hakuna deni wanalodaiwa bado.
Kuna baadhi ambao wanaonyesha vielelezo kama hatimiliki, wakionyesha kama ni ushahidi kwamba eneo ni la kwao. Nyinyi chama mna kipi cha kuthibitisha kwamba hilo eneo ni la kwenu?
Chama kwanza nianze kukanusha na hizo hati. Hizo ni hati feki.
Kwa hati zile feki za kwao, za kwenu.
Kwa hiyo hizo hati ni feki. Za kwetu zinafanyiwa process, ziko kwenye process kwa ajili ya kupata umiliki kamili ndani ya chama hapo.
Katika zoezi hili la kuwaondoa, kuna kundi la wapangaji ambao wanalalamika kwamba wao wameonewa kwa sababu biashara zao zimefungwa na wao wanawatambua wale waliojenga nyumba.
Kwa majina naitwa Hamida Msangi, ni wakili wa Chama cha Mapinduzi kwa mkoa wa Arusha. Tulitoa taarifa kwa viongozi husika kuanzia tawi, kata mpaka wilaya, na pia tukapewa kibali na katibu wetu wa mkoa na operation ilifanyika. Lakini kwenye zoezi hili tulifata taratibu zote za kufanya operation kama sehemu zingine tunazofanya. Kwanza watu hawa walipewa taarifa, wale wapangaji wetu tunaowatambua ni wapangaji, walipewa notisi na muda wa kuweza kulipa deni lao. Zile siku 30 zilipopita hatukuja, bado tuliwaachia waweze kuendelea kulipa madeni yao, lakini hawakutekeleza hilo. Ndio siku hiyo tulikuja kwa ajili ya kufunga, na kweli tuliwafungia na hakuna mtu ambaye alionewa. Wanaosema walionewa ni kwa sababu ni wale wapangaji ambao sisi hatuwatambui, ni wapangaji ambao wamepangishwa na wapangaji wetu, kitu ambacho mkataba wetu unakataza mpangaji juu ya mpangaji.
Kwa hiyo zoezi lilienda smoothly, na wapo ambao tulielewana waliokuwa na migogoro binafsi, wapo ambao tulielewana kwamba watalipa vizuri, na baadhi ambao ni wasumbufu na ambao pia ndio waliotupeleka mahakamani. Kwa huyo hatutaweza kumzungumzia zaidi kwa sababu swala likishakuwa mahakamani hatuwezi kulizungumzia. Lakini kwa ujumla ardhi hii kisheria chama inaimiliki, na pia uhalali huo unaonyeshwa kwa wapangaji wetu hawa kutulipa kodi, na wote mwanzo wanaonyesha walianza kulipa kodi, lakini katikati ndipo walipoacha kulipa kodi. Kwa hiyo uhalali wetu unaanzia hapo, na tutaendelea kulisimamia mpaka pale tutapata hati ya kwetu rasmi. Kwa ufupi iko namna hii.
Wale wanaolalamika vitu vyao vilifungiwa, kuna vitu viliharibika, hilo zoezi kwa namna gani liliweza kuathiri hizo biashara zao kama mlifuata sheria?
Zoezi letu tulilifanya kwa kushirikiana na hao watu ambao tuliwakuta kwenye hayo maduka au frame. Ingawa hatuwatambui kisheria, lakini tulikuwa tunawapa nafasi ya kuweza kuamua nini wanataka kutoa ndani ya frame zao au maduka hayo. Wengi waliokuwa wanataka kutoa walitoa, tukawaachia sehemu ambazo kama wapishi, tukawaachia sehemu za vibaraza waweze kuendelea na biashara yao mpaka vyakula viishe. Na wale waliokuwa na mafriji au maziwa nao tulishauriana, tukawaambia, je, utatoa au hii friji tuifungie? Walichagua friji ifungiwe, basi tukafunga, lakini hakuna mtu aliyefanyiwa fujo, hakuna mtu aliyemwagiwa chakula. Zoezi lilikuwa shwari kabisa, na kama kuna mtu alifanyiwa fujo, basi vyombo vya usalama vingetokea kwenye zoezi hilo, lakini tumemaliza zoezi kwa usalama kabisa. Hakuna polisi aliyekuja, hakuna bugdha yoyote tuliyopewa. Tulimaliza kwa usalama, tukaagana, tukarudi mkoani.
Kwa majina naitwa Edward Oswald, ni katibu msaidizi uchumi na fedha mkoa wa Arusha. Wito wangu kwa wapangaji wetu ambao tunawatambua sio hapa tu Namanga na kwa sehemu zote za mkoa wa Arusha, walipe kodi. Chama cha Mapinduzi hawana nia mbaya na wapangaji, na ni chama ambacho kinawathamini sana wapangaji wetu kwa sababu ndio wanachama wetu, ndio wanaotupa kura kuendelea kukamata dola. Kwa hiyo wafuate utaratibu wa chama kulipa kodi bila bughudha yoyote. Na wengine ambao wanaowapangisha wapangaji juu ya wapangaji wanajua kisheria hiyo haturuhusu. Kwa hiyo utaratibu ufe, wafuate utaratibu kama chama ilivyoagiza na kama mkataba unavyosema.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi.